مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم. مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
يا نبي سلام عليك.
Mimi ni mwenyekiti wa kijiji cha Lepurko. Kwa majina naitwa Lendo Melembuki. Napenda kushukuru kwanza taasisi za Kiislamu iliyojitolea kutuletea maji. Kiukweli tumekuwa na ukame kwenye kijiji chetu takriban miaka 3. Wamama wanahangaika saa 8 wanaamka usiku wanaendea maji huko bwawa la Nanja, na mwaka huu hilo bwawa maji imechafuka. Napenda kushukuru waliojitolea kuja kuokoa watoto wetu, na napenda kusisitiza serikali waangalie taasisi wanaojitolea kuja kuokoa wananchi wa kijiji chetu, sio sisi wenyewe, vijiji vyote vya wilaya wa Monduli tumekuwa tukiteseka na maji takriban miaka 5 sasa. Kwa hivyo tunaomba serikali waone wananchi hawa wanaoteseka na ukame. Hatuna mabwawa, hatuna maji ya mabomba, yani wamama kila siku usiku wanaacha watoto yao. Wamekuwa wakienda kwenye kutembelea mbunge kulilia vilio vyao, lakini hatujaona chochote. Wametuahidi watatuchimbia bwawa, hamna. Kwa hivyo tunawashukuru sana na muendelee kujitolea kuokoa watoto wetu. Napenda kumwambia rais yetu Mama Samia kuwa atuangalie sisi, wilaya yetu imekumbwa na ukame. Kuna maji tuliahidiwa, kuna bomba inatoka Arumeru kuja huku, kama inawezekana, ama hizi maji za chini atupe msaada. Wananchi wake wanaangamia huku wilaya ya Monduli. Tunamuomba sana rais yetu na tunamuunga mkono kwa kasi yake yote nzuri anayefanya.
Kwa majina naitwa Happiness Sabore, ni afisa mtendaji kijiji cha Lepurko wilayani Monduli. Ninapenda kushukuru taasisi ya Khatamul Anbiyaa kwa kutuletea maji, kwani wananchi wa kijiji cha Lepurko ni wahanga wakubwa kwa sababu ya ukame ambao umezidi. Niseme kwamba wananchi wa kijiji cha Lepurko ni mmojawapo wa wananchi ambao wanateseka sana na maji na wanakumbana na adha nyingi wakati wanaenda kutafuta maji, kwani wamama wanaamka saa 10 za usiku na kwenda zaidi ya kilomita 15 kwa miguu kwenda kutafuta maji. Hivyo basi, mimi kama afisa mtendaji wa kijiji cha Lepurko niombe serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Rais, ya kwamba watu waangalie ni namna gani wanaweza kusaidia wananchi hawa ambao ni wahanga wakubwa wa maji. Lakini pia niombe halmashauri ya wilaya ya Monduli iangalie pia vijiji hivi ambavyo vina shida sana ya maji, waangalie kwa jicho lingine la huruma, kwani wananchi hawa wanateseka sana. Wanaamka saa 10 za usiku, wengine wanaacha watoto wadogo na kwenda kuhangaika kutafuta maji. Wanafuata maji kwenye bwawa la Nanja ambalo ni zaidi ya kilomita 15 kutokea kijijini hapa. Na wakati mwingine kuna wanyama wakali ambao huwa wanatembelea kijiji hichi kama vile tembo. Kama vile wiki iliyopita nilikuwa napiga simu kwa taasisi ya maliasili kwa ajili ya kuja kuokoa watu na tembo ambao wamekuja katika kijiji hichi. Hivyo basi kwa mazingira hayo wamama wanaweza kukumbana na wakati wanaweza kukumbana na shida nyingi, na wakati mwingine hata mtu anaweza kupoteza maisha akiwa anayafuatilia haya maji. Hivyo basi niseme tu asante tena kwa taasisi hii ya binafsi ambayo imeona ni namna gani iweze kuwaokoa hawa watu kwa sababu ya shida hii ya maji. Asanteni sana.
Wakina mama kweli wanaangamia kwa ajili wa kiu. Kweli kabisa, Tunaumia, tunaangamia na mifugo kabisa kwa ajili ya kiu tu. Hatuna bwawa yoyote, yaani tunateseka, watoto wanaenda usiku, wajauzito wanaenda kujifungulia njiani, wazazi wanaacha watoto nyumbani, mtoto analia mpaka saa 8 saa 9 ndio wanakuja kwa bwawa la Lepurko. Kwa hiyo tunaomba jamani, msaada yenu.
Mimi naitwa Grace Lemomo, ni mwenyeji wa Lepurko. Tuna shida ya maji, tunateseka vibaya. Yaani tunatembea kilomita kadhaa hivi na kufata maji na hatuna mapunda. Baada yenyewe hiyo bwawa imesha katika sasa hivi, mifugo yanateseka. Unaweza kashinda wiki watoto hawajala kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tunaomba utusaidie sana sana kiu ya maji. Tunavyoteseka hivi. Watoto wetu wanaangamia kwa ajili ya maji, mifugo yameishia huko njiani, pamoja na wale watoto wanaofuata mifugo wanateseka. Wengine wanakuta huko matembo njiani wanafukuzwa. Yaani tunanyanyasika ile sehemu ya kutosha. Kwa tunaomba msaada utusaidie. Tunaomba serikali atusaidie, maana tunateseka kwa ajili ya maji. Angalau tupate hata msaada mwaka ujao. Mpaka sasa hivi tunateseka, tunaumia kabisa. Kwa hiyo tunalia kilio ya maji sana.
Na tuna shida sana ya maji. Kwa hiyo tunaomba sana utumbe msaada tupate maji, sababu hali ya kiangazi tupo, wamama wanalia, mafugo naye pia analia kwa ajili ya maji. Kwa hiyo tumeingia kwenye maombi kwa ajili yako.
Nataka nikupeni zawadi mbili. Naomba hizi zawadi ziwe zinanisikiliza mimi na zinanipa faida mimi na nyie. Mtume wetu alipokuwa ameletwa duniani, alipokuja yeye alikuwa ni mtu mwema sana. Hakutangaza dini kwanza, alitangaza tabia yake. Alikuwa anatembea kwa amani, alikuwa anawapenda watu, alikuwa msema kweli, alikuwa mwaminifu, alikuwa kila aina ya tabia njema yeye. Kwa hiyo mpaka wale wasiokuwa kumfahamu wakawa wamemfahamu na wamempenda. Kwa hivyo mtume alikuwa ni kiigizo kwetu sisi. Kwa hivyo leo nataka kutoa zawadi mbili. Moja, kwa sababu yeye alikuwa anaitwa Al-Amin, alikuwa anaitwa mwaminifu. Ya pili alikuwa anaitwa As-Siddiq, yani mkweli. Kwa hiyo leo mimi nataka nipate ukweli na wote kushirikiana na mimi tuseme kwamba kuanzia hii leo, na nisikie mama yao, kuanzia hii leo tunamahidi Mungu chini ya mbingu ya Mungu, na mvua zitakuja, mtaona. Tumombe Mungu sana, lakini tuwe nini? Tuwe waaminifu na tuwe wa kweli. Haya, tunyoshe mkono kwa Mwenyezi Mungu wote kwa pamoja, kwa Engai tunyoshe kwa mkono Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu, tujalie sisi katika maisha yetu tuwe watu wa kweli, watu waaminifu, watu ambao tunaacha maasi, tunaacha pombe, tunaacha dawa kulevya, tunaacha bangi, tunaacha vitu vyote ambavyo vile Mwenyezi Mungu vinamuudhi. Mwenyezi Mungu, wajalie watoto wetu wapate elimu nzuri, wapate afya, wawe watoto wazuri. Mwenyezi Mungu awape upeo mzuri wa kuwalea wazazi wao. Mwenyezi Mungu, ujalie serikali yetu ya mtaa wa hapa, mwenyekiti, mtendaji, diwani na wote, Mungu awape afya na umri waweze kuangalia wananchi kwa macho mazuri.